Mimi kuna mambo nimeona ambao nimeona tukiendelea hivyo yatatuharibu kama jamii. Mimi nimekuwa around kwa mambo ya siasa kwa muda. Hata watu wengine wanaongea kwa sauti kubwa, wamekuja wamenikuta kwa siasa. Nimekaakaa kwa sababu nimeona wakati mzee Moi anatoka tu, lakini ukitoka kwa kiti ndio sasa unakuwa shujaa wa kututetea, na wewe ni raia kama wale wengine. Inawezekana? Oh, hao watu, unajua hao watu walituona usiku, batuonire utuku, hawajawahi kutuona mchana. Walituona, hawakutuona vizuri, walituona usiku. Mimi saa ile tutakuja hapa kuomba kura, nitawatajia, na nikifika constituency hivi, nataka swali ya kwanza niulize Bwana DP, tuambie wewe na rais ni nini mmetufanyia kwa hii constituency? Taja barabara, taja kijiji gani imepata stima, taja mradi gani ya maji, soko gani imejengwa. Sasa hao wengine watasema nini? Mliwaona huku wakiwa kwa viti? Walijenga hata shule moja? Hatutakubali siasa tena ya uchochezi kuharibu mali. Acha tushindane na sera, kila mtu auze sera yake, ule atafanikiwa tumuombee akuwe kiongozi wetu, ule hatafanikiwa angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Kana tabukuga Meru, kana tabukuga Roi, bukugwatanira nani? Kwa hivyo sisi, this is the last time we want to even remember or imagine the things that happened here early this month. Hatutaki hiyo mchezo tena. Yes. Na kutoka sasa, mimi sasa, wacha tunyoroshane na hawa watu mpaka wapotee. Because how is it possible? How is it possible? Jiulize, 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 jiulize wewe, mbona tangu 1963 hakuna siku ingine tumechoma mali yetu sisi wenyewe? Si tumeishi kwa amani? So safari hii wale ambao wameleta fujo hapa Meru wajue hiyo siasa lazima ikome. We will not allow anybody to import violence and destruction here. Mambo ya maendeleo tutajaribu vile tuwezavyo. Najua kuna sehemu bado tunahitaji kufanya bidii zaidi, mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo yale mengine, barabara na mambo yale mengine. Lakini mambo ya siasa, mimi kuna mambo nimeona ambao nimeona tukiendelea hivyo yatatuharibu kama jamii. Mimi nimekuwa around kwa mambo ya siasa kwa muda. Hata watu wengine wanaongea kwa sauti kubwa, wamekuja wamenikuta kwa siasa. Nimekaakaa kwa sababu nimeona wakati mzee Moi anatoka, tunachagua mzee Kibaki. Tulikuwa na siasa kali ya mashindano makali. Na hii area yetu ya Mount Kenya, tulikuwa na wanasiasa wakubwa wawili walikuwa wanagombania kiti ya urais, Mwai Kibaki na Kenneth Matiba. Huko mbele 1992. Mwai Kibaki na Kenneth Matiba. Si walikuwa wanatafuta urais? Si Kibaki ni mtu yetu hapa ya Nyeri? Si Matiba ni mtu yetu ya Kiambu? Siku hiyo wakati Kibaki anataka kuwa rais, Matiba anataka kuwa rais, hakuna siku nimeona sisi watu ya Mount Kenya tukichomania manyumba na biashara na kuharibu mali ati kwa sababu ya siasa. Kibaki alikuwa anasema yeye ndiye bora zaidi, yeye ndiye ako na ajenda mzuri kuliko Matiba.
Matiba naye anasimama anasema yeye ndiye ako na ajenda bora kuliko ya Kibaki. Lakini hii mambo ya kuchoma duka ya mtu, supermarket ya mtu, petrol station ya mtu, mimi sikuiona siku hiyo. Na wale ambao waliona siasa ya siku hiyo watakwambia kama naongea ukweli. Ikakuja hiyo ilikuwa 1992. Na ule Matiba hakupata, hata Kibaki hakupata, tukaendelea. Ikakuja 202. 202 tumekuwa pia na wanasiasa wakubwa wa hii area ya Mount Kenya wanatafuta.